الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1447، katika darsa ya tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsiri ya Suratul Fajr na tulifikia aya ya 15. يقول الله سبحانه وتعالى: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Ama mwanadamu anapojaribiwa na Mola wake akamkirimu na akamneemesha, basi yeye husema Mola wangu amenikirimu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Na ama anapomjaribu akampunguzia riziki yake, basi mwanadamu husema Mola wangu amenitia unyonge, amenidhalilisha. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'ami al-miskin. Sivyo hivyo, bali nyinyi hamwakirimu mayatima wala hamhimizani kulisha maskini. Watakuluna at-turatha aklan lamma watuhibbuna al-mala hubban jamma, na mnakula urithi kwa ulaji wa pupa, na mnapenda mali pendo la kupita kiasi. Yaqulu al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala: يخبر تعالى عن طبيعة الإنسان من حيث هو أنه جاهل ظالم لا علم له بالعواقب. Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya aeleza tabia ya mwanadamu. Huyo mwanadamu ni jahil tena dhalim, innahu kana dhaluman jahula, ni dhalim anayejidhulumu nafsi yake, tena ni jahil, hajui mwisho wa mambo na namna mambo yanavyokwenda. La ilma lahu bilawaqib. Yadhunnu alhalata allati taqa'u fihi tastamir wala tazul. Mwanadamu yeye adhania kuwa ile hali alionayo atabakia nayo vile vile, haitamuondokea. Hivi ndivyo anavyodhania mpaka akawa na dhana mbovu na Mola wake. Wayadhunnu anna ikrama Allah fi dunya wa in'amahu alayhi yadullu ala karamatihi indahu wa qurbihi minhu. Na mwanadamu yeye adhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akimkirimu mja katika hii dunia akamneemesha na neema za kidunia, yeye hudhania hiyo ni alama kuwa mja yule ni mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa ile ni ishara ya kuwa yule aliyeneemeshwa yupo karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule aliyepewa dhiki katika riziki yake. Hivi ndivyo wanavyodhania wengi katika watu.
Lakini jambo haliko hivyo. Wa annahu idha qudira alayhi rizquhu ay dayyaqahu fasara biqadri qutihi la yafdhulu minhu, na kuwa Allah akimdhiki katika riziki yake ikawa kwa kadri ya kile anachokula, kama wanavyosema wenyewe hand to mouth, pengine ule mshahara wake anaopata akila basi alhamdulillah, aishi nao tu. Adhania akiwa katika hali kama hii, anna hadha ihanatun min Allahi lahu, adhania huku ni kuwa Allah amdhalilisha, Allah amnyongesha, amtweza, bimaana hana maana yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo wanavyodhania baadhi ya watu. Kwa ikawa kipimo chao katika kuwa huyu mtu ni mkarimu au ni mtukufu mbele ya Allah, au mtu huyu amedhalilishwa na Mola wake, kipimo chao ni dunia. Akiwa anacho katika dunia, basi huyu Allah ampenda, na ikiwa ni maskini, basi huyu Allah amdhalilisha. Allah subhanahu wa ta'ala akayarudi madai haya, faradda alayhi hadha alhusban biqawlihi kalla. Allah subhanahu wa ta'ala akamrudi mwanadamu fikra kama hii aliyokuwa nayo kwa neno kalla, ay laysa kullu man na'amtuhu fi dunya fahuwa karimun alayya, sio kila niliyemneemesha katika dunia basi mja huyo ni mtukufu kwangu mimi. Wala kullu man qadartu alayhi rizqahu fahuwa muhanun ladayya, wala sio kila niliyemdhiki katika riziki yake basi ni mtwevu kwangu mimi. La, jambo haliko hivyo. Wa innamal ghina wal faqr was-sa'atu wad-dhiq ibtila'un min Allah wa imtihanun yamtahinu bihi al-ibad. Ukweli wa mambo ni kuwa utajiri na ufakiri, kukunjuliwa au kudhikikwa mtu katika riziki yake, Allah akamtia dhiki katika riziki yake, ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah humpa mtihani huu anayemtaka katika waja wake. Yule akatahiniwa kwa utajiri na huyu mwingine akatahiniwa kwa umaskini. Liyara man yaqumu lahu bishukri wasabr, ili aone yule atakayesimamia jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pale anapomuonja na mtihani wa kumpa uwezo, na atakayesubiri pale atakapompa mtihani wa kumdhiki katika riziki yake. Fayuthibahu ala dhalika athawab aljazil, ili apate kumlipa juu ya hilo malipo makubwa sana. Mimman laysa kadhalika fayanquluhu ila aladhab alwabil, na wajue wale ambao hawako hivyo, bimaana hawashukuru na kusubiri, basi awatie kwenye adhabu kali ya moto wa Jahannam, iyadhan billah. Kiufupi, hii dunia sio mizani ya kupima kuwa Allah akupenda au akuchukia. Na mara nyingi tutaja athari ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah, inna Allaha yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo aliweka wazi kabisa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humpa hii dunia anayempenda na asiyempenda. Maana yake nini? Bimaana hii dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda akawa yule mja ni kafir, bali afanye istihza na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na ana kibri, lakini Allah akampa katika dunia. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya rabbana liyudillu an sabilik. Tizama hapa, Allah subhanahu wa ta'ala amempa Firaun na wale waungwana wale waliokuwa pamoja na yeye katika mujtamaa wao mapambo mengi na mali nyingi tu, pamoja na kuwa Firaun adai na kusema ana rabbukumul a'la, na Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia katika dunia na mali nyingi tu, akapotea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akafeli katika mtihani. Qarun apigiwa mfano Qarun, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyomfungulia katika dunia. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa. Si mchezo bwana. Allah alimpa katika kunuz za dhahab na fidda na nyinginezo katika maadin za ghali kabisa, ni nyingi kiasi cha kuwa vile vyumba vile alivyojaza dhahabu na fidda na madini mbalimbali ya ghali, zile funguo zake zile, kikundi cha watu wenye nguvu wapata tabu kuzibeba. Yani lau kama kutatandikwa tandiko tambara hivi, kisha zile funguo zikamwagwa pale katikati, kisha likaletwa kundi la wanaume wenye nguvu kama habebeni, wabeba wapata tabu. Huyu mtu alikuwa tajiri kiasi gani? Na pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala sema awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Yani wewe wamuona Qarun huyu Qarun hajui kuwa mimi nimewaangamiza wa kabla yake waliokuwa na nguvu zaidi na waliokuwa na mali kuliko yeye. Fa subhanallah, kumbe kulikuwa na wengine kabla ya Qarun ambao Allah amewapa mali kuliko yeye, na hao wote amewaangamiza. Fahamuni hivi, wote hao wako nyuma amewaangamiza. Qad ahlaka min qablihi min alqurun, na ni wangapi wameangamizwa pamoja na kuwa ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah akawafungulia katika dunia. Si mizani kuwa Allah akupenda kuwa amekufungulia katika dunia, la, la, la. Wala haimaanishi pia kuwa ukipata dhiki katika riziki yako basi wewe ni mtwevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, duni thamani, huna maana. La, wala sio mizani hiyo. Ni wangapi katika waja watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akawadhiki katika riziki yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kulala siku tatu mfululizo na shibe, lazima kutapita siku atalala na njaa. Na ni Mtume Muhammad khairu khalqillah, mbora wa viumbe. Leo waweza kumwona mtu alalamika umaskini, na wallahi ukiangalia leo naweza kusema ni nadra kupata mtu ambaye angelikuwepo wakati wa masahaba angeitwa maskini. Mjaelewa bado? Yani wale leo wanaojiita maskini leo, lau wangelikuwepo wakati wa masahaba, hao watu wana kheri kubwa sana. Watu waliishi katika hali nzito. Mtu apewa mgeni ndiye akamkirimu. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiwa na mgeni, nyumba zake zote tisa hakuna chochote cha kumkirimu yule mgeni. Waelewa? Hakuna chochote kabisa. Aambiwa Mtume ma indana illa alma, hatuna isipokuwa maji peke yake ndani ya nyumba, na wanawake tisa wamsubiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji peke yake katika nyumba. Sahaba mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa kuwa nani atamkirimu mgeni wangu, sema ana ya Rasulullah. Ataka ajri, hajui kumbe mwenyewe pia kule nyumbani kuna dhiki. Akifika nyumbani amwambia mkewe, mmeleta mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya vyovyote tumkirimu huyo mgeni. Mmechukua dhamana kule mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamkirimu. Amwambia chakula kilichoko ni cha watoto, hata sisi hakitutoshi. Mwambia basi walaze watoto, walaze, wacheleweshwe walale, chakula tumpe mgeni. Angalia mwanamke aliyekuwa mwema kwa huyu bwana, akawalaza watoto. Wakati mwingine ukifikiria wanawake wale waweza kufanya hivi, A'udhu billah. Yani ati mwanamume ampigia simu mkewe, amwambia nina mgeni bwana, kuna kitu huko, kwa nini unituletea? Unituletea kitu hapa? Wewe si watulaza na ndaa hapa? Ya nini mdomo mrefu huo wewe? Hakuna subra, mdomo ulimi mrefu kweli kweli. Yani sasa hivi watu wengi sana katika majumba yao waishi na subra tu, lakini yale maneno mtu anaopewa, lau kama atayachukua yale maneno, basi hawezi kuishi na mwanamke leo. Atapewa maneno mpaka akome. Mwanamke awalaza watoto wake. Chukueni mfano, watoto wamelala, na sisi pia tukila hapa, huyu mgeni hatokula. Kwa mwambia basi wakati tutataka kuanza kula, zima taa, kama ambayo mafuta yameisha. So taa mzima basi hakula. So jamaa jifanye yatia mkono pale wala kumbe hali chochote. Yule mgeni haona ala na mwenyeji, akala mwenyewe. Allahu aalam kile chakula ilikuwa nini. Kama leo useme watu wala miogo ya kuchemsha, ambora ujaze tumbo tu. Manake ikiwa hali ni hii, maana yake kile chakula chenyewe sio chakula cha kusema kuwa ni chakula. Kama useme leo mfika nyumbani basi miogo ya kuchemsha hayo, kuchemsha basi wajifanya wewe pia iwala, na kumbe hali. Mgeni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akala akashiba. Huu ni mfano tu nakupa hali waliokuwa nayo masahaba. Kisha leo bwana waweza kumuona mtu yuala milo mitatu kwa siku na iwashiba. Kila akikaa ashiba asubuhi, haya angojea ghada ashiba, asha yuashiba. Kisha vipi hali? Maskini kweli kweli bwana, hatuna kitu sisi, wala usiwe nacho. Subhanallah, wala mara tatu kwa siku ajiita maskini wewe. Na kesho wajua wala nini? Ajua asubuhi enda kununua mbaazi kwa mama fulani, akienda hivi apiga mahamri mahali fulani, akipiga kona hivi viazi vya karai, kisha aje nyumbani huku yuateka. Maskini huyo. Ndio nawaambia wengi katika leo wanaojiita maskini, lau wangeishi wakati wa masahaba au matajiri, lakini hatushukuru wala hatuna subra. Sasa umpate yule maskini sasa. Pia watu wamekuwa na roho mbaya kweli kweli, kwa sababu maskini basi ana roho chafu na wale wenzake Allah aliwafungulia. Maskini hasidi, hataki kuona wenzake wanaendelea, na tajiri ana roho ya korosho, awaona wenzake wanatabu, hawasaidii. Yani watu wa vituko vituko ndio tuishi, huyu amfeli na yule amfeli. Sasa huu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waja wake. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, kama vile shari ni fitna, ni mtihani, kadhalika khairi pia nini? Ni mtihani. Yote ni mtihani. Kwa yule aliye na uwezo basi Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo, basi asije akafeli katika mtihani ule, atumie uwezo wake katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hapo itakuwa ile neema aliyopewa amefaulu ndani yake. Na ikitokea kuwa Allah amekuonja kwa kukutia dhiki katika riziki yako, pia usije ukafeli, Jipambe na subra na maneno mazuri. Tizama Allah alivyowasifu wale mafakiri ambao ndio wanaostahili zaidi kusaidiwa, hawa alfuqara. Akasema yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, wajizuia kutokamana na kunyosha mikono yao kwa watu, mpaka asiyemjua adhania kwa huyu mtu nani au tajiri huyu, kumbe yuwajijua mwenyewe hali yake. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Wewe utawajua tu kwa alama zao. Watu wametoka waenda kula, ona jamaa amekaa, mbona uli bana, mimi niko sawa. Kumbe maskini hana hata cha kununua. Niko sawa, niko sawa tu. Piga maji yake mwenyewe, arudi zake darasani, ankaa. Wewe piga viazi tu, hata ukumbuki wenzako. Basi ushamwona mwenzako kwa namna hiyo, ununua basi leta, bana wewe njoo ule na mimi hapa. Sawa, uko sawa, lakini onja. Au na haya kukwambia sina, mpaka wadhania labda pengine yeye mwenyewe tu apendi kula hivi na vile, kumbe maskini auna haya, hawezi kumwambia mtu sina. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombi watu na kuanza kuwang'ang'ania. Kuna wengine wang'ang'ania bwana, na anayeng'ang'ania huyo aweza kumpata ni mtu hata utarajia. Kuna misikiti hata watu wakimbia waswali, na imamu tumekuwa na tabu sana, sumbua watu kweli kweli. Stau stau, weka safu sawa, kisha enda kutengeneza safu, basi ngoje naweza swala nitakuona, afu endelea kupanga safu. Kumbe hakwenda kupanga safu, anakwenda kwa mambo yake. Na yule anayeswali ubavuni sasa amshika mkono, na mimi pia si mwafukuza watu msikitini. Kuna mmoja sahibi yangu answali msikiti fulani akafanyiwa hivyo, imamu amwambia basi nitakuona. Sawa, tuona. Ye mwenyewe siku hiyo hali yake. Unajua mtu akimwona mvaa vizuri huyu yuko sawa huyu. Kumbe ajui between him and poverty there's only 2000 shillings. Kuna 2000 shillings between him and poverty. Yani ule ufakiri na yeye bakia 2000 pale katikati zimezuia, ziko mfukoni pale kwenye kipochi. Asema namtolea hivi, nampa 1000 na mimi bakie na 1000. Yule imamu ile nilokuwa nayo kwenye kipochi akaichukua mwenyewe, ile sinampa, na ile akasema na hii bwana itanifaa mimi, yani wewe haina neno. Sasa yeye akajinyanyua daraja, mwenzake asema haya, nikakubali shingo upande, tafanyaje? Sasa ikiwa hii ndiyo hali ya watu ambao pengine labda kweli umedhikika katika riziki, lakini fanya subra, kuwa na taafuf, na ukijizuia Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha kufanya hivyo. La yasaluna an-nasa ilhafa, aonyoshi mikono yao kumwomba mtu yoyote, amng'ang'anie na nini. Amepewa haya, hakupewa yeye mambo yake yataenda tu, atakunywa maji, atalala, basi ndio ndajaliwa, tafanyaje? Ndio hali yake. Na wallahi mtu akaishi katika hali kama hii, Allah atampa izza, ataheshimiwa katika mujtamaa. Mtu akiona izzatun nafs, kuwa nafsi yake yeye iwe aziz, haidhalilishi nafsi yake, biidhnillahi taala Allah atamnyanyua katika mujtamaa. Na haswa sisi tulab alilm, talib ilm, ukimwomba ami maji ya kunwa peke yake ushaanguka katika macho yake, maji ya kunwa, kama anavyosema Sheikh ulislam rahimahullah. Chunga sana, yani subiri upate tabu kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya ilmu Allah aliyokupa, iheshimu, izuie. Sisi kwa sisi tujuana, sisi kwa sisi tujuana, talib ilmu mjua mwenzake. Lakini ami, kwenda kwa ami wamnyoshia mkono wako hivi, wewe wafikiri atasikiza hutuba zako kuangalia hivi, huu mwanzo wa chanswali upande huu sijakaniona.
Ama swali nyuma ukuta kule, maana sinione. Aweza kumwona pale juu ya mimbar pale yuanza innal hamdalillah, kisha kwambia huku yotoa khutba huko ishiria, ngoje ngoje baada huku innal hamdalillah nahmadu nini. Tabia hizi nini hizi? Tabia mbovu hizi, tabia za kihizbi hizbi. Wafundishwa kuomba tu. La, huu ni mtihani Allah amekupa. Isbir, isbir, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa njia. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea katika waja wake kwa njia ambayo hata ukutarajia. Wewe umekaa wasomesha, waswalisha watu, wafundisha, una uchungu na jahili iliyo katika mujtamaa, kama vile unavyotumikia dini ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia wale watakaokutumikia wewe wakutosheleze katika dunia bila wewe kumwambia mtu kitu chochote. Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea mpaka chini yako. Atathu dunya wa hiya raghima, itakuja chini yako, itake isikuwa ni riziki yako ushaandikiwa. Lakini ni wangapi wanayaqini katika hilo? Watu wa macho tu, ukija kuswali watoto wa macho nini bana, tulia tulia. Kuna watu wang'ang'ania misikiti fulani kwa sababu waswali watu fulani, apewe khutba tu ya Ijumaa. Khutba za Ijumaa siku hizi Mombasa zauzwa, mwaelewa, zauzwa khutba bei fulani. Yani akija yule khatiba na bei yake, si kwa ati labda wampatia fare, anaenda hii kwenda kurudi shilingi 300 400. Khutba wao ndio wasema hivyo, wasimamizi wale, nishawasikia mimi. Khutba moja shilingi 2000 na sinia ya biriani. Kweli? Yani akitoka pale ana shilingi 2000, kisha yuenda kwenye hoteli fulani ambayo ende pale, mimi ndio ile khatibu. Ah bwana, hii ndio ile khatibu ile. Alitoa sinia yake ya biriani. Siku moja nilizungumza hivi, wallahi amini usiamini, nimeletewa message aswa, sijui ni nani. Wataka tule wapi wewe? Wewe, ile clip ilitembea ile ya maimamu wa khutba za kuuza. Ndio maana zile khutba hazina athari, mujtama haubadiliki, kwa sababu zimetolewa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dunia, hazina athari. Watu wenda wakirudi Ijumaa hawaathiriki. Na ndio maana utapata misikiti mingine kila Ijumaa khatibu mpya, kila Ijumaa khatibu mpya, si kwa sababu eti wasaidiana. Kuna ile kusaidiana, labda wiki mbili huyu, wiki mbili huyu, wasaidiana, sio? Yani yaweza kupita akitoa leo, baada ya miezi mitatu ndo atarudi tena. Kwa nini? Watu wako kwenye msururu bana, list. Isbiru ya tulab alilm, isbiru. Najua hali ni nzito kwetu tulab alilm, fanya subra, fanya subra. Lan yudhayyaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wasoma katika Quran mwanzo mpaka mwisho, mara ngapi wapitia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-Razzaq, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Wasoma aya ngapi katika Quran? Umesoma moja tu, ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, ukamwamini shetani ukawacha yote yale Allah alikwambia. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Yote haya wasahau, yote washika pale tu kwa ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, ukamwamini shetani, sio? Ndio mmoja katika salaf, kuja bwana mmoja akamzungumzia mambo haya kumkhofisha katika riziki na nini, amwambia mimi nina watoto 10 nyumbani na hata siku moja sijafikiria watalala njaa, na hali yangu ndo hii, na kila siku wala walala, waja kunihofisha wewe, wantia hofu wewe. Riziki yao watakula kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa njia yoyote Allah ataleta. Na sisemi hivi kwa usifanye asbab, la, hata wewe katika kusomesha ilmu, katika kufundisha Quran, katika si sababu ile katika sababu riziki, sifanya sababu.
Na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa njia. Kwa kile ambacho nakikusudia hapa kukitaja zaidi ni kuwa utajiri au umaskini si alama kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akupenda, wala si alama kuwa Allah akuchukia. Kote kuwili. Bimaana Allah aweza kumpa dunia mja wake anayempenda na asiyempenda. Leo ukiangalia katika orodha ya tajiri au matajiri wakubwa ulimwenguni, utaona wengi waliko pale ni kufara. Wengi waliko pale ni kufara. Tena makafiri wabaya, wale wana kibri kabisa. Wana kibri na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dharau kabisa. Lakini ukamwona amefunguliwa katika dunia. Na ukiangalia makini waweza kukuta mtu amehifadhi Qur'ani, asoma dini ya Allah, aswali, afanye ibada, hana chochote katika dunia. Kwa hii haijamaanisha kuwa basi yule aliyepewa kafiri apendwa na huyu amekosa katika dunia hapendwi. La, hiyo ni mizani mbovu kabisa. Yule amepewa ni mtihani katika kupewa, na wewe umenyimwa ni mtihani katika kunyimwa. Je, huyu atashukuru? Na je, wewe utasubiri? Wallahu almusta'an. Qala rahimahullah ta'ala, wa aidan fa inna wuqufa himmati al-'abdi 'inda muradi nafsihi faqat min dha'fi al-himma. Maneno makubwa sana. Himma ya mja ikiwa imesimamia katika malengo ya nafsi yake yeye peke yake, Kiarabu aitwa ananiyun, ana ana ana, yajiangalia yeye, basi hii ni himma dhaifu sana. Himma ya kisawasawa ni yule ambaye aweza kuumia yeye kwa ajili ya kumuokoa mwenzake. Huyu yuko katika daraja ya juu sana. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu Ansar kwa namna walivyojitolea kwa hali na mali kwa ajili ya ndugu zao Muhajirun. Akataja wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wayuthiruna ala, yani aweza kuwa yeye kile kitu akihitaji, lakini akamtanguliza ndugu yake pamoja na kuwa yeye akihitaji. Lakini hii ni daraja ya juu sana hii. Kwa unapopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia, isiwe himma yako itakuwa wajifikiria wewe peke yake. La, fikiria na ndugu zako. Angalia katika familia yako kuna wale wasiokuwa na uwezo ukawasaidia, ukamwangalia huyu ukamwangalia yule. Kuna wajane katika familia yako, kuna mayatima ukawasaidia. Na ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala pambele kama atakavyotaja, qala walihadha lamahum Allahu ala adami ihtimamihim bi ahwali alkhalqi almuhtajin. Allah akawalaumu watu hawa kwa kule kutojali na kutokuwa na ihtimam na hali ya viumbe wa Allah wanaohitaji. Faqal kalla bal la tukrimuna alyatim, sivyo hivyo bali nyinyi hamwakirimu mayatima. Na yatima nani? Alladhi faqada abahu wa kasibahu, ambaye amemkosa baba yake na yule anayemchumia, sababu yule baba ndiye anayechuma, ameondoka duniani, amebaki yule mtoto mdogo, nani atakayemwangalia? Wakati wewe uko pale una uwezo, lakini habari huna wewe. Wewe ujali bwana, yeye ajifikiria yeye tu. Kuna watu waishi namna hiyo Kibabiloni, unasema maisha ya Kibabiloni yani, ya Kiyahudi Yahudi vile, yeye ajiangalia yeye tu, unaona, yeye ajiangalia yeye tu peke yake. Qala alladhi faqada abahu wa kasibahu wahtaja ila jabri khatirihi wal ihsan ilayhi, hahitaji mtu angalau amfanye atulie ule moyo wake na amfanyie wema, lakini wewe habari una na shughuli zake bwana. Subhanallah, nyinyi mnaona hivi, yaweza kuwa yule mwenye kuhitajia mbabake ama mamake, na mtu ajali, ana maisha yake bwana.
Mimi nashangaa subhanallah, kuna baadhi ya watoto madudu vule wewe. Wallahi alazim ya akhi. Yani yeye waishi maisha mazuri kabisa, yeye na mke wake na watoto wake vizuri kabisa. Kumbe kamwacha mamake ama babake kule abeheneka, aishi katika maisha magumu. Wakati yule mzazi alijitolea wakati akimsomesha hiyo dunia hiyo anayojua leo, yeye ndo alimsomesha, akajitolea, akajinyima kwa ajili yake mpaka akamfikisha pale alipofika. Kisha amefika ashajua sasa dunia nini. I'm very busy. Aweza asimpitie mamake wala babake mwezi mzima, wala simu. Leo huna udhuru, sema la, utapiga simu juli hali kwa semaje huko nini. We husikii dhiki bwana, uenda supermarket bwana, ukitoka unatoka na jigari kubwa hivi, basi humkumbuki babako, humkumbuki mamako. Hata maziwa ukasema badala ya maziwa mbili hizi nachukua na nitachukua nne, nyingine nitampelekea yeye. Hakuambia ataka. Usitarajie eti mzazi wako atakwambia mwanangu mimi nina taabu njoo. Si wote waweza kukwambia hivyo. Wengine wataona haya, ashakuzoea we ni mtoto, we wapewa tu. Na si ajabu akapika kitu akumbuka wewe ulivyokuwa mdogo akipenda, akakuwekea wewe, ndo akakupigia simu, nakuwekea, ulikuwa wapenda bisi eh? Napenda bisi, nenda kula, umbavu wewe. Alafu na wewe mbona humwangalii mzazi wako? Yeye akukumbuka, akumbuka huyu mwanangu kitu fulani alivyokuwa mdogo atamani, lakini wewe humwangalie wala huna habari naye. Kuna watu makatili bwana, makatili Sheikh. Na ndio muona mtu ana taabu, sura yake ukimuona huyu ana taabu, azeeka kabla ya siku zake, amenyauka hivi, una nini? Sijui bwana, mambo hayaendei. Mambo atakuendea. Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhat Allah fi sakhat alwalidain. Kwa kuna watu wao ajiangalia yeye tu, ajiangalia yeye tu. Aweza kuwa na mali. Kuna watu mabakhili wewe. Wallahi jana mmesikia kisa cha ajabu sana. Imetokea mamlaka hii miaka kadhaa iliyopita. Kuna bwana mmoja alikuwa aishi katika gofu hivi, gofu nyumba hivi mbovu mbovu hivi, hakuna moto pale, electricity wala hakuna chochote, lakini waswali msikitini. Na msikitini pale akija amevaa sawa sawa, usiku akienda nyumbani, sasa ataingia vipi? Yochukua karatasi na kiribiti, wawasha, yoingia ndani ya nyumba, angalia pale mahali pa kulala pako sawa, azima yualala. Alfajiri amka atoka. Watu wampelekea chakula, wajua huyu maskini. Yavaa tu kawaida tu. Na usiku jamaa mbakisha chakula nyumbani, apelekea ghadaa, bakisha wale jirani wale. Yule bwana akafa na yuko peke yake. Baada ya masiku kadhaa wakaja wakamgundua pale ankufa, kachukuliwa kuzikwa. Sasa waitwa jamaa zake, katika kuangalia vile alivyoviwacha pale, sikiza makini, ikagunduliwa amechimba shimo pale, kumbe alikuwa ni mwalimu asomesha madrasa, yani shule kule mamlaka. Kuanzia mshahara wa kwanza wake katika maisha yake yuatia kwenye mfuko au chupa ya maji ya manini, yuatia ndani, kisha yuandika tarehe hii ni ya tarehe fulani fulani, yuatia yuatupa chini kwenye kile ile shimo alochimba, mpaka ule mwezi aliokufa ule, hata rial moja ikupungua. Sijui elewa maisha yake ya kutumia hata rial moja. Sijui alikuwa ishi vipi, unaishi na kuomba omba na nini, mtu yaishi wewe. Ikiangaliwa ni pesa iwafaa toe zaka haswa, na mtu yaishi namna hiyo mpaka ankufa. Hebu muulize, sasa maisha gani haya? Maisha mengine bana ya taabu. Watu wengine basi na wewe Allah ankufungulia, ataka aone athari ya neema yake kwako. Saidia watu, jisaidie, jiangalie wewe, kula vizuri, huku katazwa bwana, ishi vizuri, panda kipando kizuri. Enda kununua jigari bwana mpaka wa rafiki yake mwenye gereji, rafiki yake makanika. Ah, vipi mshikaji, ushakuja tena? Nakuja tena. Hakosi, kila siku mbili yuenda anunua jigari bovu na ana uwezo. Nunua kipando kizuri, vaa nguo nzuri, Allah amekufungulia, ishi vizuri, watoto wako waweke vizuri, wazazi wako waangalie. Una cha kutoa sadaka, angalia maskini, angalia mayatima katika familia yako mwanzo, kisha wengine. Fanya njia mbalimbali, isiwe himma yako yaangalia nini nafsi yako peke yako. Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala akawalaumu katika hilo. Fa antum la tukrimunahu bal tuhinunahu, nyinyi hamumkirimu yatima bali mumtweza. Wa hadha yadullu ala adami rahmati fi qulubihim, na hii ni alama ya kuonyesha hawana huruma katika nyoyo zao. Wa adami raghbati fil khairi, wala hawana raghba katika kufanya khairi. Taki bwana kufanya khairi. Wala tahadduna ala ta'ami almiskin, ay la yahuddu ba'dukum ba'dan ala it'ami almahawij min almasakin walfuqara, hawahimizani wao kwa wao katika kuwasaidia kuwalisha maskini wale wanaohitaji fuqara. Wadhālika liajli ash-shuhhi 'ala ad-dunya wa mahabbatiha ash-shadidati al-mutamakkinati min al-qulub, na hii ni kwa sababu ya shuh. Shuh si bukhl, bukhl na afadhali. Shuh hii ni daraja ya juu kabisa ya ubakhili. Wa uhdhirat al-anfusu ash-shuh, yani ukisikia mtu shahih afadhali bakhili. Huyu ndio wale ukisoma hivi vitabu vya al-Bukhala, kuna vitabu vimekusanya vile visa vya Bukhala utacheka. Kuna mmoja amwambia mwenzake, kumbe hajui yozungumza na bakhili, ambia yule fulani bwana alikuwa bakhili bwana, alikuwa na uwezo bwana, ankufa alikuwa na jubna ile siagi ile, akitaka kula mkate bwana yuwapangusa kidogo kisha iwala, kisha iwe iwacha, yabakia muda mrefu ile apangusa kidogo. Yule amsikiliza hivi, alipomaliza sema yule alikuwa na israfu sana, angekuwa iwaishiria tu kwa mbali hivi kisha iwala. Yani yeye amwambia angelikuwa iwaishiria kwa mbali kama ninapata, kumbe iko pale pale. Tabia mbovu kabisa. Ndio pale wapata watoto wapata tabu, ukipata baba kama huyu utakoma wewe. Du. Hata kalamu pia atakwenda kutafutia zile mbovu, kila ukichonga yavundika, kila ukichonga yavundika. Mwanangu wewe wafanya pupa pole pole, tukua kijembe basi, tukua kijembe mpaka katika vidole. Walihadha qala watakuluna at-turatha aklan lamma. At-turath al-malu al-mukhallaf, ile mali iliyorithiwa. Aklan lamma ay dharia, mnakula kwa upesi upesi, kwa tamaa, kwa kupatiliza. La tubquna ala shay'in minhu, hambakishi kitu, yani wadhulumiana kwa ajili ya urathi. Huyu amnyima huyu, ampiga shoka huyu, amkata maguu huyu, nini. Kama mtu dhaifu dhaifu ndo hapati huyo. Ule urathi wakawa waula kwa tamaa. Watuhibbuna almala hubban jamma ay kathiran shadidan, mnapenda mali sana mpaka haangalii ile njia anayopata mali, kama ni ya wizi kama nini, beba tu. Wa hadha ka qawli ta'ala bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, nyinyi mwatanguliza uhai wa dunia mwasahau kuwa akhira ni bora zaidi na ndiyo itakayobakia milele. Kalla bal tuhibbuna alajila, sivyo hivyo, nyinyi mwapenda maisha haya ya dunia. Watadharuna al-akhirah, na mwayawacha na kuyasahau maisha ya akhira. Wengi katika watu waishi katika hali kama hii, wallahu almusta'an. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakkan, inshallah mpaka mwisho wa sura tutakuja kuisoma biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja, idha ahyana Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.